Naam, habari za wakati huu wapendwa watazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki pamoja na wasikilizaji wa Radio 1, karibu katika kipindi cha dakika 45. Kipindi hiki kinakujia kila siku za Jumatatu muda na wakati kama huu, na hapa tunawaalika wageni mbalimbali katika kipindi hiki na tunajadili pia masuala mbalimbali kutokana na mgeni husika ambaye tumemwalika katika kipindi hiki cha dakika 45. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tutashirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki hii leo, mimi naitwa Farhia Midle, na leo hii tumebahatika kuwa na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam takriban miaka 36 iliyopita, lakini pia aliwahi kuwa kwenye kigoda cha, lakini pia ni mwanzilishi wa kigoda cha Mwalimu Nyerere kwa takriban miaka 5. Ni Profesa Issa Shivji, lakini pia ni mwanazuoni na ambaye pia amesimikwa kuwa mhadhiri wa heshima wa kigoda cha Mwalimu Nyerere hivi karibuni. Tutakuwa na mengi ambayo tutazungumza naye hii leo katika kipindi hiki cha dakika 45, hivyo na kukaribisha sana tuungane pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Profesa, karibu sana katika kipindi chetu cha dakika 45.
Asante sana, nakushukuru.
Japokuwa tuko nyumbani kwako leo.
Naam, asante sana, karibuni.
Ndio, unaendeleaje Profesa?
Mimi niko salama, tunaendelea, ingawa katika hali hiyo tu mazingira tulionayo sitoki sana nje.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi uko sana nyumbani.
Niko sana nyumbani.
Ndio maana sisi tukasema tukufuate huku huku nyumbani.
Asante, nawashukuru.
Ndio, Profesa, tumekuzoea Profesa kutoa mijadala mbalimbali, tumezoea Profesa kumuona kwenye media kizungumza masuala mbalimbali, lakini sasa kidogo umenyamaza Profesa. Vipi? Mambo ni shwari?
Mambo ni shwari, sijanyamaza, isipokuwa ninatoa mihadhara na nini kwenye mtandao, na watu wa nje na wengine wa ndani wananialika. Kwa mfano, wiki ijayo nitatoa mhadhara kwa mwaliko wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kwa hiyo ninaendelea na kazi hiyo, alafu kazi yangu kama mwanazuoni ni kuandika andika. Kwa hiyo nimeendelea kuandika.
Ndio, ndio.
Ndio.
Mimi mara ya mwisho nimekutana na wewe Profesa kipindi cha kigoda cha Mwalimu Nyerere. Kipindi hicho mambo yalikuwa yamepamba moto.
Ndio, ndio.
Mijadala ilikuwa mikali kweli kweli, na neno mubashara nikapata kutoka kwako.
Asante.
Na sasa limekuwa maarufu, watu wote wanatumia, media zote wanatumia nchini Tanzania.
Naam, naam.
Ndio Profesa, enzi zile ulikuwa unazungumzia masuala ya mlala hoi na mlala heri.
Ya.
Watu wanamtaka kumsikia yule profesa na kujua haya mambo haya yalikuwa na maana gani hasa, mlala hoi, mlala heri.
Sawa. Nilitunga maneno haya kwa kuelewesha jamii kwa ufasaha zaidi kama jamii yetu imegawanyika kwenye matabaka, na nilitambulisha matabaka matatu hasa ambayo yanaweza yakaeleweka. Tabaka la chini ya wanyonge ndio walala hoi, neno ambalo lilikuwa linatumika sana lakini bila kuelewa dhana nyuma yake. Alafu kuna tabaka la katikati kama sisi wasomi, na hao niliwaita walala hai. Alafu kuna tabaka la juu, wavuna jasho nilivyoita, hao ni walala heri. Kwa hiyo katika jamii kunakuwa na matabaka mawili makubwa, wavuna jasho na wavuja jasho, walala heri na walala hoi. Ndio ilikuwa hasa lengo langu kubuni maneno haya, kuelewesha jamii kwamba kwa kweli katika jamii yetu kijamii na kiuchumi sisi sote sio sawa, kuna tofauti kati yetu kutokana na mfumo wa uzalishaji na nafasi tulionayo katika mfumo wa uzalishaji. Naam.
Mlala hoi inavyotumika sasa ni kama mnyonge, ina maana hiyo hasa.
Sawa sawa, mlala hoi pia mnyonge, ni kweli, ni kweli ndio. Ingawa mara nyingi sana watu wengi wanatumia walala hoi, hasa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, natumia walala hoi, neno walala hoi kama maskini, maskini ambao wanategemea misaada, wanategemea ufadhili. Kumbe sio hivyo. Kwa kweli tabaka hilo ambalo tunaliita la wavuja jasho ni tabaka lenye malengo, tabaka linaendesha mapambano kuboresha hali yao. Na kila siku tunasikia kwa mfano wakulima, wafugaji, wafanyakazi wanaendeleza mapambano. Kwa sio kwamba ni maskini tu wanasubiri fadhila kutoka wengine, hapana. Lakini wao unaweza kusema wana uwezo wa kuwa gurudumu la mabadiliko. Utakumbuka kwamba katika kipindi cha Azimio la Arusha, matabaka ambayo yalitegemewa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu walikuwa wafanyakazi na wakulima. Hao ni wavuna jasho hao. Hatukuwachukua wakulima na wafanyakazi kama maskini, hapana. Wao kwa kweli tuliyachukua kama matabaka ya heshima na wana uwezo wa kubadili hali zao. Na
Kwa tafsiri hiyo tabaka hili halipaswi kuitwa hivyo, lakini kuitwa mlala hoi ama kuitwa maskini.
kwa maoni yangu neno ningelipenda sana kulitumika ni wavuja jasho. Na inaeleweka sana na wale wanaoishi kwa jasho lao.
Naam. Profesa, nakumbuka uliwahi kutwiti maneno ambayo yakazua mjadala, watu wakauliza profesa ana maana gani? Kuna maneno kwa mfano ulisema samaki nyavuni, sijui ulikuwa na maana gani. Ukaja uhuru gerezani, halafu akili pinguni, matumaini rehani, maneno ya Kiswahili ambayo pengine inafikirisha zaidi, na maneno mengine mengi. Hayo ni mfano tu ya mambo ambayo ulitwiti, na naamini kabisa hata uliona wale ambao walikuwa wanajibu pale, kila mmoja alikuwa na tafsiri yake. Ilikuwa ina maana gani hasa?
Ni kweli, unajua nini? Kwenye tweet niliwahi kutweet yale ambayo niliita kama ni utenzi. Na mara nyingine mshairi anapoandika maneno kama ni kazi ya sanaa, hapendi kutoa tafsiri yake. Anawachia wasomaji wenyewe watoe tafsiri yao, kwa sababu mashairi ni kutoa hisia za yule anayeandika kutokana na hali halisi ya mazingira ya wakati ule. Kwa hivyo wasanii wengi sana hawapendi kuwa tafsiri, wanawachia tu wasomaji, na ndio maana ya kuibua mjadala.
Tafsiri zilizokuwa zinakuja ni sawa na ulichokuwa unamaanisha wewe?
Sikumbuki zote, lakini kama nilivyosema, kwa sababu kwa jumla hayo uliosoma au ulionukuu, nazungumzia swala la uhuru, uhuru wa binadamu ni jambo muhimu sana, ingawa siku hizi tunatumia neno uhuru nyepesi sana, imekuwa nyepesi sana, lakini sio nyepesi. Neno lile zito sana, kwa sababu ukiangalia historia ya binadamu, historia nzima amekuwa anapambana ili kupanua uwanja wa uhuru, uwanja wa uhuru dhidi ya ulazima. Unaona kwamba katika jamii kuna mambo mengine inakubidi ufanye kwa sababu ulazima wake, lakini sio kwa sababu ya uhuru wako. Unaona? Sasa mapambano haya ni mapambano kati ya uhuru na ulazima. Kiingereza anasema freedom and necessity. Na pia ni mapambano dhidi ya wale ambao wanamia uhuru wa walio wengi. Unaona?
Naam.
Ndio maana nimesema kwamba neno uhuru, dhana ya uhuru ni zito sana, zito sana. Inaainisha au inajumlisha mapambano ya binadamu kwa muda mrefu. Na tukitaka kuangalia, na mimi sichoki Kutoa mifano, mwanasiasa wetu na hasa mwanazuoni wetu aliyetambua hii jambo hili alikuwa Mwalimu Nyerere. Ukisoma maandishi yake utakuta kwamba dhana hiyo ya uhuru ni muhimu sana. Tusisahau kwamba yale vile vitabu vitatu vilivyokusanya hotuba zake zote, katika kichwa cha habari kulikuwa neno uhuru. Uhuru na kazi, uhuru na umoja, unajua, uhuru na maendeleo, freedom and development.
Naam.
Kwa neno uhuru lilikuwa pale katika vichwa vya habari vitabu vyake. Na hii sio tu kwamba ilikuwa ni kichwa cha habari, lakini ilikuwa na maana kama nilivyoeleza.
Naam. Kwa maana hiyo wewe ni msomi lakini ni profesa mstaafu wa Chuo Kikuu Dar es Salaam kwa takriban miaka 36.
Ndio.
Maana wewe ni msomi sasa, mwanazuoni.
Naam.
Unazungumzia uhuru. Hali ya uhuru nchini kwa sasa unatazama vipi na dhana ya Mwalimu Nyerere?
Na nafikiri swali nzuri, na katika mapambano haya ya binadamu kuhusu uhuru, safari sio imenyoka tu, kwa inaenda tu moja kwa moja. Hapana, haivi hivyo. Mara nyingine unapiga hatua ya kwenda mbele, mara nyingine unarudi nyumba. Ndio hali halisi ya mapambano. Mapambano haiwi kamwe imenyoka tu, na ndivyo ilivyo swala la uhuru. Unakuta kwamba ukiangalia swala zima la uhuru katika nchi yetu, na ukiangalia kihistoria, sio kisiasa tu, lakini kihistoria, utakuta kwamba kuna kipindi tulipiga hatua mbele. Kwa mfano, tulipopigania uhuru wetu kutoka ukoloni, kwa sababu nchi au jamii inayotawaliwa sio jamii huru, na tulipata uhuru no, ile kwa hatua tulipiga hatua. Sasa jamii sisi ni huru kwa maana ya kwamba hatutawaliwi. Tumepata nafasi na fursa ya kujitawala, kufanya maamuzi yetu wenyewe.
Naam. Kwa sasa linalozungumzwa zaidi kwenye uhuru, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kufanya mambo bila kuvunja sheria. Hili likoje hasa kwa Watanzania na jinsi linavyotafsiriwa?
Ni kweli, na kwa kweli hii inatuleta moja kwa moja kuzungumzia mijadala inayoendelea. Huru hizo zinazungumziwa, kwa maoni yangu, sisemi kwamba sio sahihi, lakini kwa maoni yangu hazizungumzii kwa upana na kini chake. Unaona hii? Kwa sababu tunazungumzia uhuru hizi kama kasuku bila kudadisi maana yake ni nini katika hali halisi, maana yake ni nini. Tuchukue mfano mmoja, maendeleo. Maendeleo katika muda mfupi, lakini hata kabla hiyo tulikuwa tunazungumza sana. Sasa maana ya maendeleo ni nini? Utakuta ukianza kudadisi, watu wengi wataeleza maendeleo kwa mtazamo maendeleo ya nchi. Sasa hakuna kitu kama maendeleo ya nchi. Nchi ni eneo tu la kijiografia. Kwa kama huwezi kuzungumza maendeleo ya hili eneo, hapana. Maendeleo maana yake ni maendeleo ya watu. Hii ni moja, maendeleo ya watu mosi. Pili, pia sasa inakubidi uende hatua moja mbele. Maendeleo ya watu gani? So katika jamii kama nilivyoeleza hapo awali, watu wote sio sawa.
Kuna matabaka. Hiyo hayo maendeleo tunazungumzia yatayanufaisha nani? Ni kwa ajili ya walio wengi au wachache? Unaona? Hii ni moja. Ya pili, kamwe, na nafikiri Mwalimu alitambua sana hiyo, huwezi ukawaletea watu maendeleo. Maendeleo sio zawadi kutoka kiongozi au kutoka juu, hapana. Maendeleo ni uwanja wa mapambano. Watu wenyewe wanajiletea maendeleo, wanapambana kujiendeleza. Hupei maendeleo, sio bakshishi, unajipigania maendeleo. Ndio maana kila mara mimi nasisitiza kwamba maendeleo ni uwanja wa mapambano. Watu wanapigania maendeleo yao. Na katika jamii vikundi na matabaka mbalimbali watakuwa na mtazamo wao kuhusu maendeleo ambayo inagongana, inasuguana. Na ndio maana nimezungumzia mapambano.
Naam. Naam. Profesa, katika siasa za sasa hapa nchini Tanzania, swala la demokrasia katika muktadha wa vyama vingi linazungumzwa sana. Kwa maoni yako, nini hasa dhana ya demokrasia katika mazingira ya Tanzania?
Sawa kabisa, nafurahi kama umeniuliza swali hili kwa sababu swala la demokrasia kama ulivyosema inazungumziwa sana. Na demokrasia ambayo inazungumziwa na ambayo tunasikia sana na wanasiasa, wasomi, baadhi ya wasomi walioko wengi, magazetini, wanahabari, wanazungumza demokrasia maana yake nini? Vyama vya siasa huru, uhuru wa vyama vya siasa kufanya mambo yao, tume huru ya uchaguzi, utawala wa sheria, haki za binadamu na kadhalika. Sasa sisemi kwa mambo hayo sio muhimu, lakini demokrasia na zaidi ya hapa. Vyama vya siasa sio mwanzo wala mwisho wa demokrasia. Hayo tumezoea kwa sababu tumeletewa mfumo wa demokrasia. Tumeaminishwa kwa demokrasia maana yake vyama vingi, utawala wa sheria, haki za binadamu, siasa za ushindani. Kwa nini lazima uwe na siasa za ushindani? Kwa nini usiwe na siasa za maelewano kwa mfano? Lakini hayo tumeaminishwa na sisi tunaendelea kuzungumzia haya. Kwa maoni yangu, demokrasia ni pana zaidi. Tukiangalia undani wa mfumo wa demokrasia, kwa mfano, nitoe mifano michache. Tunazungumzia vyama vya siasa, sawa. Kwani hatuzungumzii vyama vya wafanyakazi? Kwani hatuzungumzii vyama vya ushirika? Wafanyakazi wana vyama vyao kupigania maslahi yao, kupigania haki zao. Kwa nini vyama vya wafanyakazi sio vyombo vya demokrasia? Kwa nini vyama vya ushirika sio vyombo vya demokrasia? Lakini hii hatuzungumzii. Tunazungumzia vyama vya siasa, na kila chama nafikiri kitakubali kwamba kwao siasa za ushindani maana yake ni kwamba hatimaye kuingia madarakani. Lakini vyama vya siasa lengo lao sio kuingia madarakani. Vyama vya ushirika sio lengo lao kuingia madarakani. Lengo lao nini? Lengo lao ni kuboresha hali yao ya maisha, hali yao ya kuishi, kuwapatia watoto wao afya na elimu. Ndio wao vyombo hivyo. Wao lengo lao sio kuingia madarakani. Kuingia madarakani ili kufanya nini? Unaona? Kwangu mimi vyombo hivyo vyote nilivyotaja na wengine vyote ni vyombo vya demokrasia. Lakini dhana ya demokrasia inatofautiana. Dhana ya demokrasia inatofautiana.
Kwa mfano, hiyo demokrasia unazungumzia mjadala, sawa, sijui kwa kiasi gani, lakini ukienda vijijini utasikia hiyo inazungumzia demokrasia. Kuna mjadala kuhusu demokrasia? Hapana. Kuna mjadala kuhusu ardhi, kuna mjadala kuhusu uporaji wa ardhi, kuna mjadala wa kuhusu mazao yao. Hayo ndio mijadala vijijini. Na katika hili lote utaona ukiangalia kwa undani, wanazungumzia demokrasia, wanazungumzia demokrasia. Wanachosema ni kwamba kwetu sisi demokrasia maana yake ni kwamba tuwe na uwezo na mazingira ya kufanya maamuzi yetu sisi wenyewe, jinsi ya kuishi na jinsi ya kudhibiti rasilimali zetu, ardhi yetu isiporwe. Wakulima daima dunia nzima hawawezi kukubali kuporwa ardhi yao. Kwa nini? Kwa sababu ndio uhai wao. Kwao ardhi sio bidhaa ya sokoni, kwao ardhi ni mama, kwa sababu uhai wao. Ndio maana utakuta kwamba, na imetokea katika nchi zingine, watu wanapata shida ya ardhi, wako tayari hata kuchukua silaha. Imetokea Zimbabwe, imetokea Afrika ya Kusini, imetokea Kenya. Swali muhimu sana, kwa sababu kama nilivyosema, ardhi ni uhai, sio ardhi kwao sio bidhaa ya kuuza sokoni. Na ndio maana labda niongeze tu hapa, kwa sababu inauliza hali ya demokrasia ikoje. Kwa kiasi fulani fulani nafikiri kumekuwa na kupanua panua kidogo uwanja wa uhuru, lakini pia labda nitoe hofu zangu bila ya kuficha kwamba katika kufungua milango na kupanua, hasa kwa swala zima la uwekezaji, tuwe waangalifu, tusije tukakuta kwamba hao wawekezaji hasa katika sekta ya kilimo wasije kwamba tukapata shida kama walivyopata Zimbabwe, kama wanaopata Afrika Kusini. Mpaka leo Afrika Kusini hawajatatua tatizo lao la ardhi. Mpaka leo Afrika Kusini wanaendelea kupigania ardhi yao ambayo ilikaliwa na walowezi, kwa sababu ukileta uwekezaji hasa katika kilimo, hasa uwekezaji wa mashirika makubwa ya kilimo biashara, kwa maana agribusiness kutoka Marekani, wao wakishaingia katika kilimo ardhi yao, utakuta kuna shida kubwa sana, na historia inavyotufundisha.
Mtazamaji wetu wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kumbuka tu kwamba ni kipindi cha dakika 45 na leo hii tupo na Profesa Issa Shivji, mwanazuoni na ambaye hivi karibuni amesimikwa kuwa mhadhiri wa heshima wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere. Kumbuka kwamba huyu ni miongoni mwa waanzilishi wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere kwa takriban miaka 5 alikuwa pale, lakini pia ni profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam takriban miaka 36, na hapa tukiwa tunachambua masuala mbalimbali. Profesa, kabla sijaondoka kwenye swala hili la demokrasia, pengine hili ningependa kupata maoni yako ama uchambuzi kuhusiana na hili. Ukisikia chama tawala wanazungumzia demokrasia, wanasema hali ya demokrasia nchini Tanzania ni nzuri. Ukisikia upande wa pili, upande wa vyama vya kisiasa, wanasema chama tawala ambacho ndio kipo madarakani kinaongoza inabana demokrasia. Tunatoka vipi hapa? Au hili likoje hasa?
Sawa. Je, tumewauliza wakulima? Je, tumewauliza wafanyakazi? Wao wanasema nini kuhusu demokrasia? Wao watakuwa na mtazamo tofauti kabisa. Wao watakuwa na mtazamo tofauti kabisa ambao hauendani na hayo mawili uliyozungumzia, mawazo haya mawili uliyozungumzia. Demokrasia haiwezi kawa na maana moja. Kwa wale walio madarakani, demokrasia ipo, Zaidi hapo unataka nini sasa? Kwa wale ambao wanataka kutaka ingia madarakani, hakuna demokrasia ya kutosha. Inawabana. Inawabana kufanya nini? Inawabana kuweza kuingia madarakani. Unaona hii? Lakini je, kama nilivyoeleza, wakulima watasemaje? Kwa sababu wakulima hawataki, hawako madarakani. Wakulima hawako madarakani, wala hawataki kuingia madarakani. Wakulima demokrasia yao ni demokrasia ushirikishwaji, kushiriki katika kufanya maamuzi kuhusu rasilimali zao.
Naam.
Ukiangalia hivyo, umepanua maana ya demokrasia na pia umepanua mjadala kuhusu demokrasia. Nitoe mfano mwingine. Tunapozungumza demokrasia katika mtazamo hiyo uliotaja, zaidi tunazungumza nini? Bunge, watu kuchaguliwa, sawa, tuwe na tume huru ya kuchaguliwa, waingie katika bunge, watunge sheria, sawa, ndio demokrasia, sawa. Sisemi haya mambo sio muhimu, hapana, hapana, sisemi hivyo, ni muhimu sana, ni muhimu. Lakini pia kuna vyombo vya demokrasia kijijini. Mkutano mkuu wa wanakijiji wote, halmashauri ya kijiji ambayo imechaguliwa na mkutano mkuu. Hivi ni vyombo vya demokrasia. Kwani katika mijadala yetu yote ya demokrasia, chama tawala au vyama vya upinzani hawazungumzii demokrasia kijijini, hawazungumzii demokrasia mitaani. Haya yote tumeachia tu. Kwa sababu je, vyombo hivyo havina nafasi katika mfumo wa demokrasia? Na kama vina nafasi, kwani hatujadili? Kwani hatuzungumzii kupanua demokrasia kijijini? Kwani hatuzungumzii kupanua demokrasia mitaani, pale ambapo watu wanaishi? Kwani hatuzungumzii kupanua demokrasia viwandani, pale ambapo wafanyakazi wanafanya kazi? Unaona hii? Kwa hivyo mimi naona kuna haja kubwa sana kwa hasa wanazuoni, sio, sitaki kusema wanasiasa, hasa wanazuoni, kuzungumzia demokrasia kwa upana wake na kwa undani wake, ili kuweza kuhamisha mjadala wa demokrasia kutoka swala la madaraka na kuenda kwenye swala la siasa. Unajua madaraka na siasa sio kitu kimoja, sio kitu kimoja. Siasa zinafanyika na hao niliotaja, wavuna jasho, ndio siasa. Hao wanagombania madaraka sio siasa, ile ni wanaita mapambano kuhusu power. Unaona? Kwa hiyo wanazuoni, hasa wale wanazuoni ambao ni wanataka kuelimisha na kujielimisha kutoka jamii zao, na wabidi wapanue mijadala kuhusu demokrasia. Mijadala na lazima, nakubali kabisa tuwe na mijadala, lakini tupanue, tupanue.
Ndio. Lakini Profesa, hapo unazungumzia vipi ule wa kijijini anasemaje kuhusu demokrasia? Lakini kuna nyie ambao ni wasomi ambao pia na nyie mnanyooshewa mkono kwamba hamsaidii pakubwa katika kutoa elimu kwa Watanzania kujua kwamba demokrasia sio siasa peke yake, kuna masuala ya ardhi na mambo mengine.
Ndio.
Inaonekana kama wasomi hamsaidii taifa katika kutoa elimu mambo yanapotokea. Kwa mfano labda migogoro ya ardhi inapotokea, utaona tu kwenye vyombo vya habari imeisha. Hakuna hawa wasomi ambao wanaingia na kuzungumzia kuhusiana na hili na kutoa elimu kuhusiana na swala hili. Lakini kwa mfano kwa sasa ukiangalia jambo ambalo linazungumziwa zaidi ni swala la tozo, lakini huoni wasomi wakitokeza hadharani na kutoa elimu kwa Watanzania kuhusiana na masuala haya. Wasomi mnanyooshewa mikono sana kwamba hamwasaidii Watanzania au hampo pamoja na baadhi ya wananchi katika masuala mbalimbali, jinsi ambavyo mambo yanavyotokea na malalamiko ambavyo yanavyokuwepo. Unazungumzia swala la migogoro ya ardhi, tunaona yanatokea, lakini hatuoni wasomi mkizungumza kuhusu hili. Mnanyoshewa vidole, hamsaidii, au na nyie pia mmeshajikita humu kwenye siasa?
Ni kweli kabisa, na nafikiri tunastahili kunyoshewa vidole, lakini haikuwa hivyo kwa kipindi chote.
Naam.
Hapana, haikuwa hivyo. Miaka ya 60 na 70 na hata mpaka 80 kule chuo kikuu, baadhi ya wasomi, sisemi wote, baadhi ya wasomi walikuwa wanazungumzia sana masuala haya. Sasa hayo niliyotajia walikuwa wanazungumza sana, na hata katika mijadala ya demokrasia kuna baadhi ya wanazuoni wamezungumzia, ingawa ni wachache, ingawa hawapati nafasi katika vyombo vya habari. So vyombo vya habari, kwa heshima na taazima kwako, kwamba wao wanachukua stori zile ambazo zitauza magazeti yao, zinauzika.
Naam.
Kwa mfano juu ya swala la ardhi, baadhi ya wasomi na wanazuoni wanazungumzia sana, na vijana tena, sio zamani, vijana wanazungumzia. Kwa mfano tuna taasisi ile ya Haki Ardhi, imekita kwenye kuzungumza swala zima la ardhi. Au tuchukue kwa mfano miaka ya 1990 tulipokuwa na tume ya ardhi, ikazungumzia demokrasia, na mjadala uliofuata ilikuwa inazungumzia demokrasia kwa mtazamo wa wanakijiji. Ilizungumzia, kulikuwa na mjadala kiasi kwamba hata zile sheria zilizotakiwa kupitishwa hazikuweza kupitishwa mara moja. Ilichukua takriban miaka 4 au 5 kupitisha zile sheria, kwa sababu kulikuwa na mjadala, kulikuwa na upingamizi,
Naam. Hivi karibuni ulisikika ukizungumza na kujibu swali katika moja ya makongamano. Mwanasiasa mmoja alikuuliza swali ukamjibu ukasema wanasiasa wanapenda madaraka na hawapendi siasa. Kauli hii imefikirisha wengi na wengi hawajakuelewa Profesa. Ilikuwa na maana gani hasa?
Kwanza niseme tu kwamba hiyo sio mara yangu ya kwanza, ingawa na sio laumu watu, watu wanaweza kasahau. Mara ya kwanza nilisema hivyo wakati wa tume ya hayati Nyalali, wakati tume ilipokuja kule chuoni, ndio nafikiri mara yangu ya kwanza nilizungumza hivyo. Sasa nimepita zaidi ya miaka 30. Nachomaanisha nini? Nachomaanisha ni kwamba siasa ni zaidi ya madaraka. Siasa ni zaidi ya kuingia madarakani. Siasa kwa kweli chimbuko lake ni mapambano ya watu wa kawaida ya siku, kila siku. Kwangu mimi hiyo ndio siasa. Hili ndio ni swala la siasa. Tulewe kitu kimoja, na sisemi hiyo kwa nia mbaya au kuwadhalilisha watu. Juzi nilikuwa nasoma makala moja nimesema jambo ambalo limenifikirisha sana. Na hiyo ilisema nini? Nilisema wanasiasa hawafikirii. Siasa inahitaji fikra, na kwa kuwa wanasiasa hawafikiri, wao hawafanyi siasa. Fikra zao za muda mfupi sana, fikra zao zote zimekita kwenye madaraka, kwa hawawezi wakaangalia mbali, wanaangalia zaidi zaidi miaka 5 ijayo ili wajiandae kuingia madarakani. Hiyo sio siasa pekee, siasa zaidi ya hapa. Unaona, ndio ilikuwa maana yangu ya kuzungumzia.
Mfano mimi binafsi, na nimesema hiyo na sio kitu kipya, mimi napenda sana siasa. Ndio maana nimekuwa najadili mambo hayo yote, mahojiano na nini, ni siasa. Napenda siasa, lakini mimi sio mwanasiasa, mimi ni wanazuoni, ni mwanazuoni.
Watanzania wanapenda siasa pia
Watanzania wanapenda siasa, ndio Watanzania wa kawaida mpaka vijijini wanazungumza siasa, lakini siasa wanazungumza wao tofauti na siasa tunazungumzia sisi mijini.
mpaka vijijini.
Ndio hasa hoja zangu.
Niwakumbushe tu kwamba wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia kupitia Radio 1 na wale pia ambao wanatutazama kupitia ITV, ni kipindi cha dakika 45. Leo niko na Profesa Issa Shivji, mwanazuoni hapa akiwa na jadili masuala mbalimbali. Profesa, katika swala hili la kisiasa na maelezo yako ya awali wakati unazungumzia masuala ya demokrasia, ukasema ukiangalia wanasiasa sasa watazungumzia tume huru ya uchaguzi, watazungumzia kuhusiana na masuala madaraka.
Naam.
Kwa Tanzania sasa unadhani kwamba haya si mambo ya msingi ya kuzungumza?
Hapana, sijasema hivyo. Ni mambo muhimu, siwezi kusema mambo ya msingi, ni mambo muhimu ya kuzungumza, lakini nasema tusiishie hapa, tusiishie hapa,
Naam. Naam.
tuende mbali zaidi, tuzungumzie demokrasia katika mahala pa kazi, tuzungumzie demokrasia katika mahala pa watu wanapoishi. Ndio maana nimezungumzia vijiji, viwanda na serikali za mitaa kwa mfano. Serikali za mitaa ukiangalia kwa karibu sana utakuta kwamba katika miaka michache iliyopita serikali za mitaa zimebanwa sana, zimebanwa sana. Serikali za mitaa ni vyombo vya demokrasia, ingawa of course vinahitaji kuboreshwa. Hata serikali kuu inahitaji kuboreshwa, ndio. Na tumesahau kabisa kuzungumza vijiji, tumesahau kabisa.
Naam. Naam. Kwa sasa jambo kubwa ambalo linazungumzwa ni swala la katiba, na nakumbuka ulikuwa na kipindi kabisa kwa mfano kupitia hapa ITV ukitoa elimu kuhusiana na masuala ya katiba, na uliwahi kusema kwamba tume ya kuratibu maoni ya katiba mpya ikumbuke pia kujadili umakini wa swala la nchi za magharibi kuwekeza katika swala zima la ardhi kwa ajili ya kambi za jeshi. Kauli hii ilikuwa na maana gani? Lakini pia Profesa, wakati sasa swala hili la katiba linazungumzwa, unasemaje hasa?
Hata kabla mjadala haujaanza, na utaangalia, nilitoa ile mihadhara mitano pale ITV. Ilikuwa mihadhara live na vijana walikuwa wanakuja pale kuhusu swala zima la katiba. Mimi nafikiri nikirejea kwenye mihadhara niliyotoa, bado mimi naamini kabisa kwamba yale niliyozungumza hapa sasa, mambo ya msingi ni bado muhimu. Nilichosema nini? Nilichosema ni mambo mawili au matatu hivyo ya msingi. Moja, uzuri au ubaya wa katiba hautegemei vifungu vya katiba, kiasi gani zimeandikwa kitaalamu. Hapana. Uzuri au ubaya wa katiba unategemea mchakato wa kupata katiba. Hii ni moja nilisema. Ya pili, nilisema kwamba katika mchakato wa kupata katiba, mambo ya msingi kabisa ni ushirikishwaji wa wananchi, hususan wananchi walio wengi. Sasa ushirikishwaji maana yake nini? Wewe ukitunga katiba bora kabisa, bora kabisa, na ukawaendea wananchi, waambia jamani, hii ni katiba mpya, ni vifungu ambavyo ina hali ya juu katika ubora wake. Je, mnasemaje? Mnataka mtaki? Hiyo sio ushirikishwaji. Hiyo sio ushirikishwaji. Ushirikishwaji. Kwa sababu hakuna mwananchi, hata wataalamu wanasoma katiba chote na kuelewa vifungu vya katiba, hata wataalamu hawaelewi. Kwa hiyo huwezi ukasema ni ushirikishwaji.
Lakini je, mambo ya msingi ni nini? Mambo ya msingi ni nini? Na hili niligusia katika mihadhara yangu. Moja, katiba lazima ionyeshe nchi unayotaka kujenga, nchi aina gani? Nchi ya usawa. Na kama unasema nchi ya usawa, usawa maana yake nini? Je, usawa wa kisheria tu au usawa wa kisiasa tu? Lakini usawa wa kijamii, haki za kijamii. Hii ni moja. Pili, lazima tukubaliane, tuwe na maelewano au mwafaka juu ya mfumo wa siasa pamoja na mfumo wa uchumi. Katiba lazima izungumzie mfumo wa uchumi. Sasa katika mjadala mzima wa katiba mpya hakuna mahala tulizungumzia mfumo wa uchumi. Yaani imechukulia tu tumekubaliana na mfumo wa uchumi pande zote za mijadala, pamoja na wanasiasa na wasomi wamekubaliana juu ya mfumo wa uchumi. Na mfumo gani wamekubaliana? Hawataki kusema, lakini ukiangalia kwa undani wamekubaliana mfumo wa kibepari, mfumo wa kibepari, mfumo wa uliberali mamboleo. Na hii hayo nilizungumza kwenye mihadhara yangu. Alafu nilizungumza kwenye mihadhara yangu kwamba kuna sekta ambazo ni nyeti kabisa, za kimkakati kabisa, ambazo huwezi ukaachilia mikononi mwa watu binafsi. Sekta ya fedha, swala nzima la sera ya fedha, sekta ya energy, tunasemaje, tumesahau jina, huwezi ukawachia watu binafsi. Elimu, afya, maji, huwezi ukawachia watu binafsi. Sekta hizi ni muhimu sana katika kuamua uchumi wako utaenda wapi, uchumi wako utaenda wapi. Na hili tusidanganye kama uchumi unaendeshwa na soko huria. Uchumi hauendeshwi na soko huria. Hakuna popote pale kuna soko huria. Uchumi unaendeshwa na wale walio wa madarakani, wale wananufaika na uchumi. Katika mfumo wa kibepari, uchumi unaendeshwa na mabepari kwa maslahi yao, kwa mtazamo wao, kwa kuchuma faida. Ndio hasa ni gurudumu la uchumi la kibepari, kuchuma faida, kuongeza faida.
Naam. Katika maelezo yako wakati unajibu masuala mbalimbali pale Chuo Kikuu Dar es Salaam, ulizungumza ukasema uliwahi kuambia hata wasomi kwamba tusiingie kwenye swala la katiba kichwa kichwa. Kauli hii imetazamwa kitofauti, Profesa. Labda profesa anapingana na wasomi wenzie ama anapingana na Watanzania ambao walitoa maoni yao kuhusiana na swala la katiba mpya ama upatikanaji na rasimu hii ya katiba iliyopo. Ilikuwa na maana gani hasa?
Ndio, labda kwanza niweke wazi kabisa, mimi sipingi wala sijawahi kupinga swala la katiba mpya, na hii inajulikana. Hata mjadala ulipoanza pale mwanzoni kabisa, tulikuwa na mdahalo mkubwa sana chuo kikuu, mdahalo ulioandaliwa na vijana wenyewe wa chuo kikuu. Miongoni mwa watu waliozungumza ni Jenerali Ulimwengu na mimi. Hata wakati ule tulisema katiba mpya ndio tunahitaji, lakini tusiharakishe mchakato huu. Tuchukue nafasi hii ya katiba mpya kuwa na mjadala wa kitaifa, hata kituchukua miaka miwili, hatuna haraka. Taifa nzima ijadili, tufikie mwafaka. Mwafaka. So katiba sio mkataba kati ya watawala na watawaliwa. Dhana imeenea sana Hata kwa wasomi, sio mkataba. Katiba ni mwafaka wa kitaifa, national consensus. No. Na ikiwa wananchi watashirikishwa kikamilifu na wataelewa misingi mikuu na wataridhia misingi mikuu ya katiba, wao ndio watalinda katiba, wao ndio wako walinzi wa katiba. Lakini kama hawakushirikishwa kikamilifu, nani atalinda katiba? Katiba yetu imevunjwa, imevunjwa. Wanasiasa wataivunja katiba. Wanasiasa wote tu wanapoingia madarakani wanavunja katiba. Tumeona katika nchi zingine zote, unaona. Sasa nani itawalinda katiba? Ni wananchi. Na wananchi hawawezi wakalinda katiba kama hawaoni kwamba katiba ndio inatetea, inasimamia matakwa yao, maslahi yao. Na hii hataijuaje kama hawakushiriki katika mchakato mzima wa kupata katiba mpya? Ndio maana ilikuwa ni maana yangu ya kutokuingia kwenye mambo ya katiba kichwa kichwa. Hata wakati ule nilisema, sio mara ya kwanza. Tulisema tuwe na tujipatie muda wa kutosha, kwa sababu tusisahau mjadala wa katiba mpya ilikuja baada ya kufanya mageuzi katika uchumi kutoka ujamaa ambao kwa kiasi fulani tunaweza kusema ni uchumi wa kizalendo, wa kitaifa, na kuingia kwenye uchumi wa uliberali mamboleo. Katika mageuzi haya ndio swala zima la katiba mpya liliibuka. Sasa wakati wa enzi ya ujamaa tulikuwa na dira. Dira hiyo ya kujenga nchi ya kijamaa ilizungumziwa katika Azimio la Arusha. Tulikuwa na dira, lakini wakati ule ilikuwa ni dira ya chama kimoja. Sawa. Sasa tuna vyama vingi. Tulisema wakati ule, sasa tuna vyama vingi. Je, wapi tumeweka dira ya kitaifa? Tukasema kwamba mahali pazuri wa kuweka dira ya kitaifa ni katiba. Chama chochote kinachoingia madarakani kinaongozwa na dira hiyo ambayo iko kwenye katiba. Ndio maana tukaona umuhimu wa mjadala, ushirikishwaji na kuzungumzia mifumo ya kisiasa na mifumo ya kiuchumi katika katiba.
Ulitolea mfano ukasema kwa mfano nchi ya Afrika Kusini na katiba nzuri sana. Ukatolea mfano pia nchi ya Kenya na katiba nzuri sana. Utofauti wa nchi hizi na Tanzania katika suala la katiba ni nini hasa?
Hii nilikuwa natoa mifano tu kwamba ukiangalia ubora wa katiba kwa mtazamo wa vifungu vyake, kwa mtazamo wa haki za binadamu, utakuta kwamba katiba ya Afrika Kusini na katiba ya Kenya ni bora bora kuliko zote, unaona. Lakini mpaka leo Kenya wana tatizo la ardhi. Watu wamekuwa wanachinjana kuhusu ardhi. Katiba haikuweza kutoa usuluhishi
Naam.
ya swala la ardhi. Na hivi karibuni, na hii inanirejesha kwenye swala nani watalinda katiba. Hivi karibuni, kwa mfano, pande zote za siasa wamekubalia, wanaita BBI, wanataka kurekebisha katiba kufikia mwafaka kati ya wao wenyewe. Sasa mahakama za Kenya zimesema mchakato mzima wa BBI ni kinyume cha katiba, kwa hiyo wakaitupilia mbali. Wanasiasa hawakuipenda hiyo, kiasi kwamba wale majaji Walifanya maamuzi, wala hakupandishwa vyeo. Walikuwa wanastahili kupandishwa vyeo, hawakupandishwa vyeo. Wanaivunja katiba, mahakama imesema mnavunja katiba, lakini walinzi wa katiba kwa wapi? Kenya tofauti na sisi. Kenya tofauti na sisi. Hasa hizi NGOs na jumuiya zingine wamezoea kupambana na wanapambana,
Naam.
wamezoea kupambana.
Naam. Profesa, tafsiri ya dikteta kisiasa ni ipi? Na je, Tanzania ina madikteta?
Hapana, nafikiri swali ambalo huwezi ukalijibu kwa kusema ndio hapana.
Naam.
Huwezi ukalijibu kwa ndio hapana.
Naam. Aha.
Kwa hiyo swala zima la dikteta lazima inakubidi uangalie kihistoria, uangalie hii mifumo inatokea tokeaje, kuna nini nyuma yake. Kwa mfano, kwa kujibu swali lako, niulize swali. Marekani ni nchi ya kidemokrasia? Wakati kuna nchi ambayo ina ubaguzi wa hali ya juu. Juzi juzi tulikuwa na maandamano ya Black Lives Matter. Watu weusi na watu wengine wote hawaoni Marekani kama ni nchi ya kidemokrasia. Tena wakati ya Trump ilikuwa wazi kabisa. Na udikteta wa Trump haukuwa wa ghafla. Haukuwa wa ghafla. Ulitokana na mchakato mzima. Unaona hii? Kwa hivyo swali hili haliwezi kawa na jibu la mkato. Haliwezi kawa na mkato. Ukiniuliza mimi leo, hakuna nchi yoyote inaweza ikatamba kwamba sisi ni nchi ya kidemokrasia. Hakuna. Kwa sababu kama nilivyosema, demokrasia na mapambano. Mapambano yanaendelea. India kwa mfano. India imeandikwa sana kama nchi ya kidemokrasia nini. Leo kuna mapambano makubwa sana katika India. Wakulima wa India bado wako barabarani wanapinga sheria zilizopitishwa na hii serikali ya Modi. Kuwa na katiba ina sera za kibaguzi sana, lakini inatambulika kama nchi ya kidemokrasia. Kwa hivyo mi labda niishie hapo kusema kwamba tusifanye maamuzi ya mkato kutoa majibu. Haisaidii, haisaidii.
Na tafsiri yake ni nini hasa? Maana unasikia dikteta, dikteta.
Tafsiri yake,
Kwa mfano utaambiwa kwamba nchi za Afrika kuna madikteta, na tafsiri inayotazamwa kwamba wanang'ang'ania kubaki madarakani, kuna baadhi ya mambo labda wanazuia. Tafsiri hii ni sawa?
of course kuna dikteta, kuna dikteta ya aina mbalimbali. Kuna dikteta wa moja kwa moja, ambayo hiyo unayotaja inaonekana wazi, lakini unaweza ukawa dikteta kupitia mfumo wa kidemokrasia.
Naam.
Unaona hii? Unaweza kuwa na dikteta kama nilivyotoa mfano ya Trump. Afrika ya Kusini wakati wa Mkaburu ilikuwa ni nchi ya kidemokrasia. Wazungu walikuwa wanapiga kura, wazungu walikuwa wanapinga sheria, walikuwa na haki ya kufanya hivyo. Je, sasa utaisemaje? Nchi ya Afrika ya Kusini ilikuwa demokrasia au dikteta?
Naam.
Unaona?
Profesa, umesema unapenda siasa pia. Nafuatilia siasa.
Pia kwa maana hiyo niliyotoa, ndio.
Najua tunamalizia kipindi.
Naam.
Wanasiasa ni vigeugeu?
Hapana, wako wanasiasa ambao ni makini. Siwezi kusema ni wageugeu, kwa sababu huwezi ukachora picha moja.
Naam.
Wanaweza wakatofautiana kwa mtazamo. Wako wanasiasa ambao ni wana upeo zaidi kuliko wengine. Wako wanasiasa ambao wameingia kwenye siasa kwa lengo la kujinufaisha tu. Vijana wetu wanaoita ni wachuma tumbo.
Wachumia tumbo.
Kitu kama hiki. Kwa hiyo huwezi ukasema ni wote ufisadi.
Mafisadi au ndo mafisadi?
Wako wengine wanataka kulinda biashara zao.
Naam.
Kulikuwa na wakati hapo katikati wafanyabiashara wengi waliingia bungeni, unaona, na hata ukisikiliza mijadala yao bungeni ilikuwa moja kwa moja kutetea ni haki zao za kibiashara nini. Huwezi ukasema wanasiasa wote ni wageugeu, hapana. Isipokuwa kama nilivyosema hapo awali, wanasiasa wanaangalia upeo wao ya miaka 5 ya madaraka, fikra zao pia zinakuwa na walakini kidogo. Ndio.
Naam. Kwa kumalizia tu Profesa, una lipi la kumalizia, lakini pia una yapi ya kuwashauri wanasiasa nchini Tanzania na jinsi ambavyo wanavyoendesha mijadala mbalimbali, mambo yanapotokea, masuala ya ardhi, masuala ya kilimo, masuala ya kisiasa na mambo mbalimbali yanapochipukia? Maana wanasema sasa Tanzania kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaenda kwa matukio. Jambo fulani limetokea, basi wote watalala upande huo huo. Yapi hasa ambayo ungependa kumalizia kuambia wanasiasa?
Kwanza niseme wazi na ninarudia kusema, mimi kamwe sijazoea wala sijatoa ushauri kwa wanasiasa. Kwani mimi nani kutoa ushauri?
Mwanasiasa,
Mimi sio mwanasiasa kutoa ushauri, wala sio nini wanasemaje, mwanazuoni ndio mwanazuoni.
mchambuzi wa mambo, msomi, mwanazuoni. Naam.
Navyoona mimi jukumu langu sio kutoa ushauri, unajua, wala sio kufanya consultancy report. Jukumu langu kama mwanazuoni ni kuangalia jamii ikoje, taswira yake inaenda wapi, maelekeo ni ipi na kwa faida ya nani. Jukumu langu kama mwanazuoni ni kama kioo kuonyesha jamii ukweli wake, ubaya na uzuri, sio kuficha ubaya na kupamba uzuri tu, hapana, lakini kuonyesha katika kioo, kumulika kioo kwa jamii, kusema kwamba jamii yenu ni hii hapa, uzuri wake ni, ubaya wake ni. Ndio navyoona mimi jukumu la mwanazuoni, sio kutoa ushauri, hapana.
Naam. Basi mimi nikushukuru sana Profesa, asante sana. Bila shaka watazamaji pamoja na wasikilizaji wamefurahi kuwa nawe hii leo katika kipindi. Asante sana Profesa.
Mimi nakushukuru nipatie nafasi hiyo,
Asante sana. Tunashukuru pia kwa nafasi hii.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Na mtazamaji wetu wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, mpaka kufika hapa tumehitimisha kipindi chetu cha dakika 45 hii leo, na tumebahatika kuwa na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa takriban miaka 36, lakini pia alikuwa kwenye kigoda cha Mwalimu Nyerere, hao ndio waanzilishi. Amekuwa pale kwa takriban miaka 5, Profesa Issa Shivji, lakini pia ni mwanazuoni na ambaye pia amesimikwa kuwa mhadhiri wa heshima wa kigoda cha Mwalimu Nyerere hivi karibuni. Mpaka kufika hapa niseme tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kuletea kipindi hiki, mimi naitwa Farhia Midle. Hadi wakati mwingine, endelea kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki pamoja na kusikiliza Radio 1.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi.